Kwa miaka mingi zaidi ya mitatu sasa, mashabiki wamekuwa wakiwashindanisha na kuwaweka katika mizani sawa Nandy na Zuchu kutokana na miongoni mwa wasanii wa kike wanaofanya vizuri ndani ya Bongo Flava kwa kiwango cha juu sana. Sasa hapa mimi nataka nikusogezee jinsi gani hawa wasanii wanatofautiana. Unajua watu wamekuwa wakiwafananisha sana eh? Yes sir, hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Karibu sana kwenye entertainment bwana. Unajua ni kwa miaka zaidi ya mitatu hivi sasa mashabiki wamekuwa wakiwashindanisha sana bibie Nandy na Zuchu ama mwite Zuhura, lakini pia na Faustin Charles. Sasa hata hivyo ukweli ni kwamba wasanii hawa wanatofautiana vitu vingi, kuanzia namna ya utoaji kazi na mapokezi yake, idadi ya album na EP wanazotoa ama walizotoa, lakini pia tunzo walizoshinda, usimamizi wa kazi zao na biashara yake, uzoefu ndani ya tasnia pia na mambo mengine. Sasa hapa nitakusogezea mambo machache tu. Sasa nikukumbushe kwamba wakati wote wakipambana kutoka kimuziki, Nandy alishafanya vizuri katika shindano la Techno on the Stage 2015 nchini Nigeria na kushika nafasi ya pili, huku Zuchu akishindwa kufua dafu kwenye mashindano yale. Kama unakumbuka vizuri, wewe utakuwa kama unafuatilia entertainment, basi utakuwa unafahamu nazungumzia kitu gani hapa. Sasa na hizi ni tofauti kati ya Nandy na Zuchu kimuziki hadi kufikia Januari mwaka huu. Jambo la kwanza ni kwamba Nandy yeye anajisimamia mwenyewe kimuziki kupitia The African Princess Label ambayo imemsaini msanii mmoja Yami, ila Zuchu anasimamiwa na WCB Wasafi, lakini pia yeye moja kati ya watu ambao wanaliunda pia lile kundi akiwa na wasanii wenzake wanne. Jambo la pili ni kwamba Zuchu yeye alitambulishwa na WCB Wasafi kupitia EP yake I Am Zuchu, na hii kama unakumbuka ilikuwa ni mwaka 2020 wakati Nandy alimtambulisha Yami ndani ya The African Princess Label na EP yake 3 Hearts 2023 kama unakumbuka pia. Lakini jambo lingine ambalo linawatofautisha hawa kina dada hawa katika muziki wa Bongo Flava ni tunzo za muziki Tanzania TMA, Tanzania Music Award, wote wameshinda kwa msimu mmoja mmoja, ila idadi ni tofauti. Zuchu ameshinda tunzo 5 kwa mpigo katika msimu wa 2022 huku Nandy akishinda tunzo 3 kwa mpigo katika msimu wa 2021. Jambo la nne ni kwamba Nandy ametoa album moja The African Princess, na hii alitoa mwaka 2018 ikiwa ni miaka mitatu tangu kutoka rasmi na wimbo wake na Gusa Gusa 2016. Lakini Zuchu hadi sasa hajatoa album ukiwa ni mwaka wa 4 tangu kutambulishwa na WCB Wasafi hapo Aprili mwaka 2020. Jambo la tano, Zuchu hadi sasa ametoa EP moja I Am Zuchu ambayo alitoa mwaka 2020 na ni mwaka ambao alikuwa anatambulishwa na ni EP ambayo alitambulishwa nayo. Wakati Nandy ametoa EP 3, Test 2021, Maturity 2022 na Wanibariki 2021 pia ambayo ni ya muziki wa Injili. Jambo la sita, licha ya Nandy kutangulia kujiunga YouTube, Zuchu ndiye msanii wa kike namba 1 kutazamwa zaidi katika mtandao huo Afrika Mashariki akiwa na views milioni 610.6, huku Nandy akishikilia namba 2 akiwa ni views milioni 195.9. Lakini jambo lingine, wote wamefanya kolabo na wasanii wakali kutoka DRC Congo, Nandy akiwa amefanya na Olomide Leo Leo, Koffi Olomide, lakini huku Zuchu akiwa na NSB Nani Remix. Hata hivyo, Nandy na Zuchu wamefuata nyayo za Diamond Platnumz ambaye ndiye msanii wa kwanza wa Bongo Flava kufanya kazi na wasanii hao. Jambo la nane, Zuchu ndiye msanii wa kike Tanzania aliyesikilizwa, yani zile streams zaidi katika mtandao wa Boomplay akiwa na streams milioni 288.4 na wafuasi yani followers milioni 1,300,300. Kumradhi ni 130,300. Nandy anashikilia namba 2 akiwa na streams milioni 107.2 na wafuasi 129,400. Lakini jambo lingine, Nandy anamiliki tamasha lake Nandy Festival ambalo limetoa fursa za kazi kwa wasanii wengine kwa misimu kadhaa, ila Zuchu hana bali anafanya matamasha ya record label aliyo saini pale Wasafi Festival. Jambo la mwisho ambalo ni jambo la 10, Zuchu ndiye msanii namba 1
Afrika kuwa na wafuasi, yani subscribers wengi YouTube, akiwa na milioni 300.1, yani milioni 300 na laki moja, akiwa anafuatiwa na Yemi Alade wa Nigeria. Upande huu Nandy anashikilia namba 7 akiwa na subscribers milioni 1.2, yani milioni 1 na laki mbili, akifuatiwa na star wa Injili Tanzania Rose Muhando. Kwa hiyo tunaweza tukasema hayo ndo mambo ambayo yanawatofautisha wanayozidiana kuzidiana Nandy na Zuchu mwaka 2024. Mimi langu jina Ali Mshana.